Pongeza sana ndugu meya wa jiji la Arusha kwa kufanya kitendo chenye baraka na kudra sana kwa Mwenyezi Mungu. Hichi kitendo hatujawahi kuona kabisa. Tumeishi ndani ya dimbwi na matope.
Naitwa Sakina Omari Mbailwa, ni mjumbe wa serikali za mtaa, mtaa wa Muriet. Tunashukuru sana kwa meya kuitika wito wetu, maana yake tulikaa kikao Jumamosi iliyopita na akatuambia atakuja Ijumaa, lakini tunashukuru leo Jumamosi meya amefika na tunaona wanaendelea na kutekelezea barabara, wanatutolea maji, lakini ametuahidi tipu 10 za moram nani kwaru zitakuja barabarani kwetu, barabara ya Nyerere Road. Tunamshukuru sana jamani, tunamshukuru meya.
Tunamshukuru kwanza, cha kwanza meya, tunamshukuru sana kwa kutusikiliza kilio chetu. Tumefurahi sana kwa kuja hapa kuja kuangalia jinsi tunavyopata shida, watoto wetu wanashindwa kwenda shuleni, tunashindwa kuvuka, barabara zimekuwa ni ngumu sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia kama bajaji tunapanda shilingi 1000 badala ya shilingi 500. Tumefurahi sana kweli, tunamshukuru sana meya, amesikia kilio chetu, amesikia machozi yetu, amekuja hapa, tuko naye kama jinsi unavyoona sasa hivi ni wanachimba mtaro hapo ili kuelekeza maji yaliyokuwepo hapo. Tunashukuru sana kweli, tunamshukuru meya sana.
Majina naitwa Dominic Sengei Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muriet. Tarehe 6 nilifanya kikao na wananchi wa hapa kwa Pateli, mabalozi watatu. Tukawa tuna wananchi wangu wanalia kilio ni barabara ya Pateli haina mitaro. Pamoja na hii barabara ya Nyerere ilikuwa imezidi madimbwi ni mengi mpaka yani wanashindwa kuwahi kazini ile nyakati za asubuhi. Nyakati zingine watoto wa shule ya Kisimani wanashindwa kufika shule kwa wakati kutokana na madimbwi yaliyojaa barabarani. Kwa ile mkutano niliyofanya siku hiyo ya tarehe 6 imeleta mafanikio. Maana siku hiyo meya aliahidi kwamba atafika kwa siku ya Ijumaa ya jana. Nilimpigia simu live nikiwa kwenye kikao na wananchi na meya alinipokelea. Nilishukuru meya kwa sababu ni kiongozi anayesikia sauti ya wananchi na kiongozi ambayo ameelewa na hatimaye leo amefika. Amefika hapa mtaani kwetu kwenye barabara ya Nyerere na amekuja na greda, anajaribu kuondoa yale maji ambayo yamelala barabarani na tayari ameshaanza kuchimba mifereji na ametuahidi kwamba kuanzia kesho na kuendelea ataweka kwenye barabara ya Nyerere vifusi karibu tripu 10. Yaani kiujumla mimi mwenyekiti wa serikali ninaishukuru meya, ameshatamka kwamba itaikwa vifusi tripu 10. Na hapa tuko na greda la jiji ambayo meya amekuja nayo tayari inaondoa haya maji kuelekeza sehemu panapohusika.
Nimshukuru mstahiki meya kwa kilio hichi cha kinachotusumbua ya maji. Barabara hii inatengenezwa mara kwa mara, tunaweka kifusi, lakini changamoto kubwa ni miundombinu ya maji, maji hayaondoki. Kwa hiyo nimshukuru kwa leo kuleta greda na kuona yale maeneo korofi tuweze kukata maji ili yaweze kwenda kwenye mkondo wake ili wananchi wetu waendelee kupata huduma. Niwaombe sana wananchi wa kata ya Muriet kudai haki, dai kwa upendo na upendo, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kata ya Muriet. Baraza la madiwani limefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo barabara isilete shida mpaka tukagombana, tukadhalilishana, tukatuhumiana, haina maana yote. Muriet tumepokea, hatukuwa na chochote, hatukuwa na maji, hatukuwa na umeme, miundombinu ilikuwa hatuna chochote, lakini ukizingatia sasa hivi Muriet maji yapo, ukizingatia umeme yapo, na ni kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimshukuru tu meya tena kwamba ameona hili akaamua na yeye kuja kwa ajili ya kutusaidia. Lakini changamoto hii hapo unaona hata na greda kama ulivyoona kwamba greda linazama. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi namshukuru Mungu sana, lakini namshukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nikishukuru pia baraza la madiwani ambaye inaongozwa na mstahiki meya.
Ni kweli wiki iliyopita wananchi wa eneo hili walinipigia simu wakiongozwa na diwani wao, na changamoto kubwa ilikuwa ni barabara na madimbi ya maji barabarani. Kwa hiyo leo nimekuja kuangalia namna gani tunaweza tukatatua tatizo hili. Kwa hiyo tulichofanya hapa, tumeleta greda hili, tunakata mitaro ya maji kwa sababu shida pia ni maji yanatuama barabarani. Kwa hiyo tunakata mitaro ya maji, lakini baadaye tunaleta vifusi kuhakikisha barabara hii inapitika kwa wakati wote. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa diwani, anafanya kazi kubwa kwenye kata yake, lakini niwaombe wananchi, matumizi ya nguvu kwenye kudai haki zao ni kinyume na sheria. Naomba kama kuna changamoto, kuna laini ya kupita, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji wa mtaa, Kuna mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, wote hao wako kwa ajili ya kuwaongoza wananchi. Kwa hiyo niombe wananchi kutumia nguvu kwenye kudai haki ni utaratibu ambao haukubaliki na serikali, na serikali pia haitasita kumchukulia mtu yoyote hatua pale inapokuta anahamasisha maandamano, kwa sababu huu sio utamaduni wa Tanzania na sio utamaduni wa nchi yetu. Tuhakikishe tunafanya kazi kwa kufuata sheria. Ikumbuke kwamba jiji la Arusha ilinunua greda ambalo unaliona hapa nyuma yangu, imenunua malori, ina excavator na kadhalika. Na kama mnavyojua barabara zote ziko chini ya TARURA. Kwa hiyo sisi tunaungana na TARURA kuhakikisha barabara zetu zinapitika wakati wote wa mwaka. Huu ndio mpango kazi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi wa eneo hili na maeneo yote ambayo mji unaelekea mji ndio unajengeka, wasijenge katika hifadhi za barabara. Ukijenga kwenye hifadhi ya barabara tunashindwa kuingiza hata greda. Kuna maeneo mengine barabara ni mita 3, ni mita 4. Sasa kiuhalisia huwezi kufanya maintenance kwenye barabara kama ile. Kwa hiyo niombe rai yangu wananchi wahakikishe hawavamii hifadhi za barabara.
Maji yaondoke.
Nilichogundua cha kwanza, barabara ni kama ina mahandaki na mashimo. Kwa hiyo tumetoa trip 10 za moram au kifusi katika barabara hii ili tuweze kunyanyua maeneo yaliyoshuka chini, lakini pia tupitishe greda, lakini tutengeneze drainage pembeni ya barabara, hata kama ni kwa za muda kwa ajili ya kipindi cha mvua za masika, lakini lengo ni kuhakikisha barabara yetu inapitika kwa wakati wote.